Wa ndizi Ntharene, Imenti Kusini katika kaunti ya Meru wanalalamikia barabara mbovu, ushuru wa juu na kushuka kwa bei ya ndizi. Pia wanakosoa serikali ya kaunti kwa miundombinu duni katika soko hilo. John Java Kiani alitembelea soko hilo na hii hapa taarifa yake.
Wafanyabiashara wa zao la ndizi katika soko la Ntharene lililoko katika eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, wameelezea changamoto kadhaa zinazowakabili katika shughuli zao za biashara na kilimo. Miongoni mwa matatizo makuu wanayoyataja ni hali mbaya ya barabara zinazoelekea sokoni, jambo linalofanya iwe vigumu kusafirisha ndizi kutoka mashambani hadi sokoni. Wanasema barabara hizo mbovu huongeza gharama za usafiri na mara nyingi husababisha hasara na kuwa baadhi ya mazao huharibika kabla ya kufika sokoni.
Ile barabara inatoa mandizi, hiyo barabara ni mbaya sana. Tunataka kuambia our governor pamoja na hii serikali kuu, hii mandizi sio ati haina kazi. Hii serikali ni serikali iko na uzembe sana.
Isitoshe, wafanyabiashara hao wamelalamikia ushuru wanaotozwa wakisema ni wa juu mno ikilinganishwa na hali ya miundombinu iliyopo katika soko hilo. Wanadai kuwa licha ya kulipa ushuru huo, bado soko linakabiliwa na changamoto za uchafu na ukosefu wa huduma za msingi zinazostahili kuwasaidia wafanyabiashara kufanya kazi katika mazingira bora.
Tunaambiwa tulipe sesi, na hata kuko na uchafu sana. Hata watu asubuhi walianza kulalamika na kuambia watu wa kanso hawezi lipa leo.
Mbeleni hatukuwa tunakata ushuru wa shilingi 30, tulikuwa tunakata mbao 10. Sasa hii imepanda mpaka 20 tutate kwa ndizi moja. Sasa tuseme ukikuja hapa na mandizi 100 wewe unakata shilingi 20, hiyo ni pesa mingi sana unatoa kwa serikali.
Wafanyabiashara hao wametaja changamoto za ukosefu wa udhibiti wa bei ya ndizi sokoni. Hali hii imewacha wakulima na wafanyabiashara katika hali ya kutegemea wanunuzi wanaoweka bei wanavyotaka. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wanunuzi hununua mgomba ya ndizi kwa bei ya chini sana, hata kufikia shilingi 100, jambo ambalo wafanyabiashara wanasema halilingani na gharama wanazozitumia katika uzalishaji na usafirishaji wa mazao hayo.
Sasa tungeomba tu serikali haswa ya Meru County iweke controlled price, mandizi iwe inanunuliwa na kilo na bei fulani, ili wale wanunuzi wakikuja kununulia wakulima mandizi yao kusikuwe na changamoto. Hii mandizi umetumia pesa mingi, lakini ukiipeleka sokoni unakuta hakuna kitu unarudi nayo nyumbani. Vile vile ukienda pale unakutanga pengine mtu amekuja na migomba kama 10 hivi, unaenda unaandikiwa, instead wakuwe na kandi ya kuandika maybe ile mandizi umekuja nayo, unakuta hao wanunuzi wanatumia hii matawi ya mandizi tu kuweka record.
Aidha, licha ya serikali ya kaunti kujenga soko jipya kwa ajili ya wafanyabiashara hao, wengi wao bado hawajaanza kulitumia. Wanasema soko hilo liko mbali na eneo ambalo wanunuzi wengi hupatikana, hivyo kuhamia huko kungepunguza idadi ya wateja na kuathiri biashara zao.
Sababu ya kukataa kwenda pale, hiyo soko hao watu wataki kuingia. Tukiingia huko wanakataa kukujia ndizi huko. Sasa inafaa tutoke kwa barabara.
Wafanyabiashara hao pia wameikosoa serikali ya kaunti kwa kile wanachodai ni uzembe katika kudumisha usafi na mazingira bora ndani ya soko la Ntharene. Wanasema ukosefu wa usimamizi mzuri umechangia kuharibika kwa mazingira ya soko na kupunguza mvuto wa wanunuzi kufika hapo. Changamoto za wakulima wa ndizi kutoka eneo bunge la Imenti Kusini katika soko hili la Ntharene inazidi kushamiri, huku soko hili likionekana kuachwa na uchafu mwingi, ambapo wakulima pamoja na wafanyabiashara wamelilia serikali kufanya ima na kusuluhisha swala hilo. Kutoka hapa kaunti ya Meru katika soko la Ntharene, jina langu ni John Javakiania.